Said it. I said it. This one is Delilah. Oh. This woman, this OCS wife is a Delilah. Oh. Nilisema hii kitu mtu wa commission. Gay. Gay. My people. Uchawi is real. Delilah is real. Confusion is real. Oh. From the start. Oh. From the start. Confusion ilianzia from the start. Uchawi ilianzia from the start. Symbols. Eh? Kitambo mlikuwa mnasikia ni, wakati nilikuwa mtoto nilikuwa nasikia watu wanasema ukikutana na paka kama unaenda safari rudi. Ukitaka kwenda safari roho yako ikatae, rudi. Kuna symbols zingine unakutana nazo unaona hapa kutakuwa na shida. Hapa there will be a big problem. Oh. Kwanza tuongoje tu tuanzie tu, wacha tuanzie tu kwa manguo. Tusiende mbali kwanza. Yaani shetani kama amepanga siku yake, amepanga. Tuanzie tu kwa manguo kwanza. Symbols, yani symbol ya nguo tu kwanza zenye Fred na Senior walikuwa wamevaa. Obvious kama hapa duniani tunajua nguo za black wafiwa ndio wanavaa. Eh? Watu wa mkufi ndio wanavaa nguo za nini? Za black. Meaning hiyo siku tu haikuwa siku nzuri. Haikuwa siku nzuri. Next step tukakuja pa huyu mwanamke kupigia mwanamke simu, akasema ako sokoni na kumbe ako kwa uchawi kwa shamba ya mtu. Yaani siku ina, ya, nani, ukiwatch video hata wewe unaweza ona tu, unaweza ona tu vile unawatch video. Yaani siku inaenda slow slow, na inaonyesha hata hiyo siku hii sio siku mzuri. Siku inaenda slow slow. Then tukakuja hapa, Senior Devil aliguza tu mwanamke hivi na mwanamke akajiangusha chini. Hakujua kwa wiki. Mwanamke alianguka tu chini. Hata ni labda vile alikuwa ametoka kufanya uchawi wake. Eh? Labda uchawi wake wenye alikuwa amefanya ulikuwa umemaliza nguvu. Na vile Senior Devil alimguza tu hivi chini. Na unajua hata akienda kushtaki Senior Devil, Senior Devil anaweza shikwa. Atasema huyu Senior Devil ameniharasa akanisukuma chini. Nikaanguka. Na labda vile alikuwa hivyo, kama angezirai, si tungekuwa na makesi zingine zenye hatukutarajia. Yaani siku inaonyesha tu vile mambo ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Bado tu kama bado wako pale, hata kama bado hawajapigia mwanamke simu. Senior Devil aliambia Freddy, Freddy, tuachane na OCS. Tuachane na hii mission ya OCS. But Freddy alikuwa ile ya no. Tunaweza kuwa, mtu anaweza kuwa hapo mahali mwenye anataka usaidizi wetu. Itabidi tufike pale tuone. Na mimi najua Freddy ni kama akili yake ilikuwa inasema wale wanaume watatu wenye wamekwa pale kwa hizo mashimo. Akili yake ilikuwa inamwambia Obanda anaweza kuwa pale. Hiyo ndio akili, yani Freddy alikuwa anachapa akili, labda kwa hizo mili tatu Obanda anaweza kuwa pale, kwa sababu aliekelewa kesi ya kwamba aliua Obanda. Maybe anaweza kuwa anatafuta evidence yenye inatosha kwamba OCS ndiye ako behind killing of Obanda. Na confusion ikaanza tu pale. Na wakaanza kuvurutana. Yaani kulikuwa karoho kingine kalikuwa ndani ya hiyo siku, roho ingine ilikuwa imepangwa pale, yani roho ya confusion na karoho ka kusuku. Si, ni, that is, it's like huyu mwanamke ni ule mwanamke wa kuvuruta watu. Yaani hata ukijaribu kukataa but unajivuruta tu hadi unapata uko kwake. Yaani huyu ni mwanamke mwenye amefanya uchawi, mwenye ametembea na waganga, mwenye amekaa na waganga.
Alisema anapeleka Senior Dev na DCI Freddy kwa nani? Kwa OCS. Amempeleka kwa baba yake. Eh? Amewapeleka kwa baba yake. Na tulisikia akisema mara ya kwanza baba ya OCS alikufa, na wakati alikufa OCS akaua ndugu yake kwa sababu ndugu yake alikuwa firstborn, akamuua ndio abaki na nini? Na mali. So huyu mzee mwenye anawapeleka, Huyu mzee mwenye amepeleka DCI Fredrick na Senior Dev kwake ni baba mgani huyu kama si mganga? Yaani mganga waliamua kuweka pale mganga. Maana pale mahali Baba Kafuendi alikuwa anaishi pale. Baba Kafue alikuwa anaishi pale. Ni kwa vile wametokea side ingine. Wametokea side ingine. Yaani wametokea kwa gate yenyewe kabisa. Mbele. And then wakati walikuwa wamefika pale, huyu mwanamke vile alikuwa amewapeleka, wakaegeza mahali penye waliegeza gari. Wakatoka kwa gari wakaacha huyu mwanamke kwa nini? Kwa gari. Nakumbuka first huyu mwanamke alikuwa na simu wakati alikuwa anafanya uchawi wake pale kwa shamba. Huyu mwanamke alikuwa na simu akaweka hapa. Na hiyo simu hata DCI Fredrick ndio alisema hana credit. Senior Dev akasema tupige na private. DCI Fredrick akaforce huyu mwanamke uko na nini? Akaforce huyu mwanamke uko na simu, uko na credit, pigia OCS. Hadi mkaona huyu mwanamke mwingine akampigia simu alipe deni. Alafu anafika pale mwanamke anasema hana simu. Guys, kifumba macho ni kitu mbaya. Guys, kifumba macho ni kitu mbaya. Hey, huyu mwanamke the moment alipigwa simu niko mahali fulani tuende kuja tupeleke penye au mashimo yako. Huyu mwanamke alienda kufanya uchawi. Yaani wao DCI Fredrick na Senior Dev, huyu mwanamke alikuwa ameshawagoroka. Hata wakiendaga hivyo, hata kwa hiyo gari, the moment mnasikia akiongea mambo mingi, the moment walikuwa anachanganyikiwa. The moment ulikuwa unasikia tu hata yani anaropokwa sana. DCI Fredrick hakuwa anaongea. Anaropokwa tu, anaropokwa tu. And then vile walifika pale, hapo penye walikuwa wameegeza gari, wakaona huku ndio penye walitoa nani? Champe. Kwa nini huyu mwanamke anatupeleka huku? Huko sio kwa OCS, huyu mwanamke alikuwa amefanya deal na waganga. Huyu mzee ni mganga. Na hiyo boma ni uchawi. So kwa barabara wanaenda, ai, senior, hata DCI Fredrick akafika mahali akasema no, Senior Dev turudi. Senior Dev anasema turudi. Na imagine wanasema na warudi. Imagine how this woman confused these people. Just imagine. Wanasema tuende. Yaani ni mvurutano tu, tuende. Ah, tusiende. Senior Dev turudi. Ah, DCI Fredrick turudi. They are saying and they're not they're going back, they're just moving on. Wanazidi kuenda na huyu mwanamke. Mwanamke anazidi kuambia tuende, eh? Anajaribu DCI Fredrick anajaribu kuambia mwanamke tembea tuende. Mwanamke hata hataki kuenda mbele, anataka kubaki nyuma. Yaani anafosiwa kutembea. Tukifika mambuzi nao zinaanza kelele. Unajua pia kala ya mbuzi pia ina present kitu. Eh? Mbuzi hii mbuzi ilikuwa na mchanganyiko. Sio kama ile mbuzi yenye tunaona kwa Turkey, kambuzi ka white. Unajua kambuzi ka white kanaonyesha peace. Lakini hii mbuzi nayo ikaleta pia mchanganyiko. Yaani hiyo kala ya mbuzi ilionyesha kuna mtachanga, yani kuna mmechasha, yani ilikuwa inaonyesha mmeshachanganyikiwa. In short ile mbuzi ilikuwa inapiga hiyo makelele inawaambia mumesha already mmechanganyikiwa. Already kuna danger. Eh? Already siku yenu ni mbaya. The mixture of the color of that goat symbolizes something. Just confusion. Mbuzi yenye imemikisiwa tu makala iko mana makala mingi. Just yani it's mko confused. Kama ingekuwa unapata ka kitu ka white, unajua white ina represent peace. He. Lakini mbuzi iko black, white, sijui nini nini, grey, what what. The day was already confused. Still wanaenda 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 wanapata hadi hapo hata si kwa OCS.
My friend, ukiangalia hiyo boma, hiyo boma si ya OCS. This woman had a very big deal. Oh. Hey! Na naongea na OCS wanajua kitu, huyu mwanamke na OCS wanajua kitu inaendelea. So lazima waongee kujifanya. Wanaongea kujifanya, but OCS anajua kitu iko. Pia anajua watu wenye huyu mwanamke ako nao ni Senior Dev na DCI Frederick. Anajua vizuri sana, si ati ajui. Mbona afike pale asema ati hana simu na mwanamke alikuwa na simu? Meaning kulikuwa na hidden agenda. Wakati wamefika pale kwa boma. Senior Dev, thank you. Senior Dev, usiku, my friend. Mimi hata mimi sipendi salamu ya mkono. Hi, hi. Habari mzuri. Mimi siku hizi mimi sipendangi salamu ya mkono. Hujui mtu ametoka wapi? Hujui mtu amejipaka nini? Mtu anaweza kuwa ametoka kwa uganga anakusalimia. Eh? Mtu anaweza kuwa ametoka kuua mtu anakusalimia. Kitambo nilikuwa nasikia mtu kama ameua mwingine, kama mtu ametoka kuua mtu and then apitie kwa nyumba yako aombe maji, hizo vitu zote zinakurudia. Nilikuwa nasikia hivyo kitambo. So sijui saa hii kunaendaje. So mchao mganga, hata mganga asalimikangi kwa mkono. Watu wenye mnaonanga watu wenye kimbilianga waganga. Hakuna siku ya Mungu mtu huenda kwa mganga, hata we ni customer mganga, hakuna siku umeshaishika mganga kwa mkono. Walipofika pale, the moment waliingia kwa gate na DCI Fredrick akatangulia na akasalamia huyu mzee kwa mkono, my people, ndivyo hiyo mambo ilichanganyikiwa na wakapoteza akili. Akili ilienda. The moment alisalamia huyu mzee, akili iligo. Senior Dev hakumsalamia. But baadaye aliwekewa mtego. Huyu mwanamke ako na uchawi. Alimaliza akaenda kule kusema kufanya nini? Hata hakuna mwanamke mwenye alienda ati anaongea na mwanamke huko. Huyu mwanamke kuna kitu alikuwa ameenda kufanya huko. Na the moment Senior Dev alifuata, alikuwa anamfuata. Kama sio uchawi alikuwa anafanya kule nyuma, ambao ulikuja ukashika Senior Dev na akaanguka chini. Hey, mwanamke ni hatari. Kii! Sio wote ambao wanatoa machozi wanataka kukusaidia. Wengine wanataka kuweka kwa kaburi. Sio wote wanatoa machozi wanataka usaidizi. Ni kwa vile wanataka kukumaliza. Huyu mwanamke unaona hiyo boma ni ya uchawi watu wangu, acha niwaambie tu. Hiyo ako kaboma ni penye uchawi unafanywaga. Ni penye uchawi unafanywaga. The moment huyu mwanamke alienda kule nyuma, kuna uchawi alienda kufanya. Kuna uchawi alikuwa ameenda kufanya kule nyuma. Huwezi jua hiyo nguo ni nini ameweka hata kwa suruali. You cannot know. You don't know. Ni nini ameweka ndani ya suruali? Huwezi jua kwa sababu hata hakuangaliwa ndani ya suruali. Huwezi jua amekuwa amebebea nini hapo. Huwezi jua alikuwa ameweka nini kwa matiti. Eh? The moment alienda, Senior Dev akafuata. Senior Dev chini. Papa, ni nini Senior Dev? Kurudi Senior Dev anasema, oh, tumbo. Yaani wajamaa wajielewi. The moment DCI Fredrick alisamia huyu mzee na akaenda kukaa pale. Akili hii kwenda. Akili ishaenda. The moment alisalimia huyu mzee ndio akili yake ilikuwa imeshachukuliwa. Na huyo mzee hata pale wakienda ati wanafanya introduction, my people, huyo mzee already alikuwa amejua hawa ni watu fulani na wamekuja kufanya kitu fulani. Huyo mzee already alikuwa amejua. Huyu mwanamke anaongea kwa simu. Yaani DCI Fredrick hata hajielewi. DCI Fredrick alikuwa pale, huyu mwanamke anaropoka kwa simu, Senior Dev ameenda kule. Mwanamke anaweza tumika kukuua. Men, mwanamke ni mtu wa kukuua anytime. Be careful with the woman. Oh. Be careful with your woman. E K Delila ni mtu hatari. Ni mtu hatari. Freddy akili ilipotea tu hivyo.
Huyu mzee mwenye ako na mkia kwa mkono huu, huyu mzee. Unajua yeye anawasoma tu kwa ulimwengu wake. Nyinyi mmeshaingia kwa ulimwengu wake, anawasomea pale. Already anawasomea pale. Mko confused. Hamujielewi. Senior Dev anashika mrungu yake hata ishikiki. Uchawi ulishaingia. Na hata huyu mzee hatumii nguvu, already uchawi, hata hiyo kuongea ni uchawi, ishawashika. Freddy ametulia tu. Ametulia tu. Huyu mwanamke ako na dawa ingine kali. Huu uchawi wa huyu mwanamke ni kali. Na OCS alimwambia the moment ulinisaliti, pia mimi nataka ufanye hawa wajamaa wahangaike. Nataka uende unirogea wajamaa. Okay. Na mimi huwa nashangaa. The moment tumesema tunachangia DCI Fredrick gari, ndio mambo inatokea. Yaani enemies don't want DCI Fredrick to have a car. Na walikuwa wanaochio live. Walikuwa wanaochio live na wakapanga kila kitu. Na obvious OCS alikuwa anaambia hata kule Lamu, OCS alikuwa anaambia DCI Fredrick, tutaona penye nguvu zako zinafikia. You don't know me, you don't know me, tutaona. Hey, my people. Sisi hatuna say, ni kuwaombea tu. Ni kuwaombea. Maombi ndio muhimu, hata hatuna say. Hatuna say. Maana walishachanganyikiwa. The moment huyo mwanamke alikutana nao, the moment walichanganyikiwa. Hata wakiendanga already walikuwa wamefanyiwa vile huyo mwanamke alikuwa anafikiria. Huyo mwanamke aliwafanyia kila kitu chenye alikuwa anafikiria kwao. Ai, mimi nisipendangi kuwatch vitu mbaya mbaya. Lakini inabidi tu watch, tuweke kwa maombi. Let me hope things will be better. Bye bye guys. Continue subscribing. I love you.